Okay, ni matumaini yangu unaendelea vizuri. Watu wengi wamekuwa wakistruggle namna gani ya kuiposition Fibonacci tool kwenye chart ili iwape matokeo, na hii video, pay attention, nitaelekeza A to Z namna gani unaweza kuitumia Fibonacci tool kiusahihi kabisa ili ikupatie matokeo. Cha kwanza kabisa nilielekeza kuna aina tatu za market. Tukasema kuna ranging market, kuna nini, kuna choppy market na kuna trending market. Katika hizi tatu tunatumia Fibonacci tool kwenye trending market peke yake. Maanake hii ni tool kwa ajili ya continuation of the trend. Unaona? Kwa hiyo tuna trade continuation ya trend, ndipo tunatumia hii Fibonacci retracement tool. Kwa cha kwanza kumbe inatakiwa identify direction of the market, kama inaenda juu au imeenda chini. Kama inaelekea juu, maana yake una focus kwenye uptrend. Wakati inafanya pullback, wewe Fibonacci retracement tool ndio itakao kupatia the specific level ambayo wewe unaweza kuwa umetarget kupata opportunity. Okay, kwa mfano this is Euro USD 15 minutes. Cha kingine cha msingi kabisa, watu wamekuwa wakiuliza habari ya time frame. Kumbuka ya kwamba chochote unachojifunza kwenye hii industry kinafanya kazi in the same way kwa time frame zote. La. Okay, kwa habari ya time frame inategemeana na trading style yako, na hiki kitu niliongea hata juzi tulivyokuwa kwenye kipindi juzi Ijumaa, kwamba time frame haikulimit kufanya maamuzi. Kinachokulimit kufanya maamuzi ni aina yako ya trading, kwamba wewe ni scalper, day trader ama ni position trader. Yote haya yanategemeana na focus na malengo ulionayo. Ndiyo maana unaamua utumie time frame gani kufanya analysis ama kuconfirm your trade. Tutazungumzia huko mbele kipengele cha time frame coordination na mengine yote, lakini so far this is Euro USD 15 minutes time frame. Tukiangalia vizuri hapa kuna kitu kinaitwa breaker block. Breaker block ni kwamba market ilikuwa ina create higher higher and higher low, maana ilikuwa ikienda juu, lakini imefikia wakati sasa market imeishiwa momentum ya kuelekea juu tena, imefanya kama inavunja hapa, lakini haikufanikiwa. Imefanya kama inataka ku break this level, lakini haikufanikiwa, na badala yake ikafanya liquidity sweep then ika close down. Kitendo hiki kinaashiria kwamba this market imeconfirm kugeuza mwelekeo, maanake kumbe market structure shift imefanyika maeneo haya, au tunasema change of character imefanyika maeneo haya. Sasa unachotakiwa kufanya wewe, kwa sababu tuna trade just a pullback, wakati no, tuna focus kwenye pullback ili tupate entry. Maana yake the moment market imeanza kuonyesha mazingira ya kugeuka, sababu this is a first structure by the way, imesha print the first structure baada ya kuwa imesha confirm kugeuka. Sasa wakati inafanya pullback, imesha kuonyesha sasa mazingira yote kwamba sasa hivi probably this is the first lower no lower lower low. Hii hapa ni previous high and this is a previous low. Sasa kama ni hivyo basi, wakati market imeanza kufanya hii pullback kutafuta momentum ili ka print structure namba mbili, maanake wewe unachotakiwa kufanya ni ku identify high and low, high and low, previous high and low. Ukiangalia vizuri, manake previous high and low kwenye chati yako, manake previous high was this one and what about previous low ilikuwa ni hapa. Okay, kwa hiyo tunachukua chati yetu, tunachukua Fibonacci tool yetu kama kawaida, pap, chukua hapa kwa sababu tuko na intention ya kupush hii market kwenda chini, maana yake tutachora kutokea juu kuja chini mpaka hapa. Kwa hiyo tukichora mpaka hapo tunasubiri market ije kwenye mfumo. Kwenye mfumo maana yake tulisema kwamba the moment market imekuja kwenye premium we are willing to sell. Tuna sell kwenye premium kwa sababu ni downtrend, lakini kama ingekuwa ni uptrend tunategemea tungetafuta opportunity ya kubuy kwenye discount level. Now premium ni all zone, all price above 0.5 ya Fibonacci. Sasa tukiangalia hapa imekuja price mpaka kwenye optimal entry level. Kwenye optimal entry zone ndio tulisema ni mahala ambapo sisi tunaweza tukaingilia according to kwamba tukiingilia hapa tutakuwa na risk to reward ratio nzuri zaidi. Nadhani tuko sambamba hapo. Kwa maana hiyo tukiangalia market ilikuja mpaka kwenye engo yetu hapa tukapata entry, alafu TP tukachukua hapa, basi maanake this is our TP1, TP2 ni huko mbele Tutaelekezana habari ya Fibonacci extension tool. Now tumeshapata structure ya kwanza. Okay, hapa tunatoka tunaingia raundi ya pili. Market baada ya kuwa imefanikiwa kubreak hii structure hapa, manake ilikuwa tayari ni confirmation au validation ya kwamba we are going to print a new structure all the way down. Okay, kama structure pia inaenda kuwa printed huku, where is our previous high? Umeona, our previous high ilikuwa supposed kuwa hapa ambapo imegeukia sasa. This is our previous high, lakini imeprint a new structure hapa, previous low. Okay, nikichukua Fibonacci tool yangu nikaangalia vizuri, nataka nipate opportunity tena ya kuendelea kupush hii market kwenda chini, kwa sababu I'm just trading continuation. Kwa maana nita position Fibonacci tool yangu hapo kama previous high and previous low ikiwa ni hapa. Lakini tukiangalia sasa kwamba tulisema kwamba kama structure yako haijawa complete, ina maana haikufanikiwa kufika kwenye 0.5. Sasa angalia vizuri, hii market imefanya ku create a low at this point, lakini pullback haijafanikiwa kufika kwenye 0.5 of the Fibonacci. Nini kinachofanyika? Kinachotakiwa kufanyika, una carry forward the same structure, una double multiple structure. Umeona? Sasa baada ya kuwa market ime break hii structure hapa, after this pullback ime break hii structure hapa, ukiangalia vizuri, maana yake ili create another structure hapa, na hii structure ndo ikaja ikafanya pullback maeneo haya. Sasa je, nikiendelea kucombine hii structure kuileta hapa, at least inanipa hata structure ambayo iko complete? Hapana, bado haijafanikiwa. The moment nimedouble hii structure, nategemea kwamba my pullback will be counted from this level all the way kuja huku kwenye premium. Sasa ukiangalia from this level, market hii hapa imekuja, lakini haijafanikiwa kufika hata kwenye 0.5. Manake kumbe nalazimika tena ku carry forward this structure kutafuta another lower level. Ukileta mpaka hapa utaona ya kwamba the moment market imefika kwenye hii level hapa, no, kwenye hii level hapa, kwenye hii level hapa, angalia vizuri, the moment market inafika kwenye hii level, bado hata ukiangalia pullback haikufanikiwa kurudi up to 50%, imeishia hapa tu. Kwa bado ninalazimika kuendelea ku carry forward the same structure. Niki carry forward to the next structure inanileta mpaka hapa, ambapo sasa from this angle unakuja kuona kwamba market yangu ilifanyikiwa kufanya pullback hadi kwenye optimal entry level. Maana yake kumbe from this structure yenye previous high at this point and previous low at this point, ningefanikiwa kupata entry nyingine kwenye optimal entry zone nikiwa na risk to reward ratio nzuri kabisa, maana nikiangalia hapa market ilifanikiwa kudondoka mpaka kufikia kwenye take profit yetu hapo. Okay, what about the next structure? The next structure maana yake tunategemea kwamba my previous low, no, my previous high will be this level and my previous low itakuwa ni ile structure ambayo imekuwa created after breakout. Tunategemea kwamba market imekuja ikafanya break of the structure kwenye hii level. Where is my nini, my new structure created? Structure mpya iliyokuwa created maana yake itakuwa na low level at this point. Kama ni hivyo basi, maana yake nategemea kwamba ninapaswa kuchukua Fibonacci retracement tool yangu kama ifuatavyo. This is the previous high, this is the previous high. Okay, hapo mbona kama magnet inanipasua. Okay, na previous low itakuwa kwenye hii level. Okay, what about the market ilienda kwa mfumo gani? Utaona kwamba market hapa imekuja mpaka kwenye level yetu huku kwenye optimal entry level, imechukua entry na hii hapa imekuja mpaka imeenda kuchukua TP. Nilisema TP inakuwa TP1 ni huku kwenye previous low, manake kwenye hii mwisho wa hii nani yako. Nadhani unaweza ukaona jinsi ambavyo ina apply kwenye chart yako.
The same unaweza uka-apply kwenye upande wa uptrend, market ambayo inapanda juu. Wakati market inapanda juu, maana yake utakuwa na focus kwenye ku trade continuation kuelekea juu. Maana yake hata kwenye kuchora kwako utakuwa unachora kuanzia chini kwenda juu, sio tena kama tunavyochora hapa. Let's say, ngoja niangalie kuangalia mfano mmoja huku nyuma ambao unaweza ukanipa at least nikakugusia kidogo kupata mwanga wa namna gani ambavyo ungeweza kuiposition kwenye upande wa uptrend. Tuchukulie tu mfano labda kama ni just random tu, random example. Tuassume kama ilikuwa ni one of the structure ambayo nataka mimi ni trade. Umeona kwamba market imefanikiwa kuprint the first structure labda maeneo haya hapa. Nichukulie mfano hapa ili at least kwenye upande wa uptrend usije ukabaki tena na confusion uelewe inatumikaje. So imagine this was the structure. Market imeprint this is high, then pull back. Then baadaye imevunja hapa, wewe unahitaji utrade continuation. Huu ni mfano japokuwa sija confirm kama ni sahihi ama sio sahihi, lakini tunataka nijue na magono, nataka nikuonyeshe namna kuiposition. Okay, previous high ilikuwa ni hapa, previous low ilikuwa ni hapa. Okay, kama ni hivyo basi ninahitaji hii market ni trade continuation. Maana yake kama ni uptrend nitachora from bottom to the direction of the market hapo. Okay, ukiangalia utaona kwamba market hiyo imekuja wakati ikifanya pullback, maana imeshavunja hapa hapa, kwa hiyo imekuja pap mpaka kwenye discount zone, umeona. Lakini lengo langu ni subiri ifike kwenye optimal entry level, huku ndipo niingie sokoni, lakini bado imekuja imedash kama vile inataka kuingia kwenye optimal entry, alafu baadaye ikaendelea na safari. Okay, kwa sababu haijafanikiwa kuprint a new structure, bado hii setup yangu iko valid. Ngoja tuone, je, ilifanikiwa kufika kwenye nanilii, kwenye optimal entry? Ngoja ni extend kuja hapa, extend kuja hapa, inaniambia kwamba haijafanikiwa kufika kwenye optimal entry, ila imechungulia tu tena baadaye ikatembea. Okay, lakini bado haija print another structure huku juu, manake bado inafanya pullback tu, inatafuta mazingira ya kupata energy. Unaweza ukaona hapa market imekuja mpaka kwenye optimal entry level huku, baadaye boom ika print a new structure all the way up. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo unaweza kuiposition kwenye upande wa uptrend. Okay, na imani kila mmoja amenipata. Nimejaribu kwenda kwa haraka zaidi, at least video isiwe ndefu, lakini na imani kila mmoja ameelewa.